Leo ni zamu yako. Haleluya, haleluya. Nataka nikusomee neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, nitakusomea mstari ule wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nimekuletea jina moja tu, na hilo jina ni la Yesu. Nataka nikwambie ya kwamba wanadamu wana majina, waganga wana majina, wachawi wana majina, wanadamu wana majina, lakini tuna jina moja ambalo ni jina la Yesu. Viwete wanatembea kwa jina la Yesu, viziwi wanasikia kwa jina la Yesu, vipofu wanaona kwa jina la Yesu. Hata kama umekata tamaa, Yesu yuko mahali hapa, anakwenda kukuinua. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Hakuna usalama wa maisha yako nje ya maisha ya Yesu. Ukitaka kuwa salama, hakikisha unalipokea jina la Yesu. Huwezi kunidanganya, huwezi kuniambia chochote. Kama ni uchawi najua sana, kama ni uganga najua sana, maana babu yangu alikuwa ni mganga hatari sana, babu yangu alikuwa ni mchawi sana, na alikuwa ananifundisha mimi. Ninataka nikwambia kwamba havikuweza kunisaidia, wala jina la babu yangu halikuweza kunisaidia, ila jina la Yesu ndilo lililonisaidia. Ninatangaza habari za jina la Yesu kwa sababu nina uhakika naye, sina mashaka na jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Lilipotajwa jina la Yesu mahali, watu walicheka. Lilipotajwa jina la Yesu, wanawake walipata watoto. Lilipotajwa jina la Yesu, wenye maduka walipata wateja. Lilipotajwa jina la Yesu, vipofu walifunguliwa. Ninazungumza habari za Yesu. Ninazungumza na mtu mmoja ananisikia ya kwamba ninataka nikwambie habari njema ni jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ndio habari njema jioni ya leo. Ili ubaki salama, ili maisha yako yawe salama, ni lazima ukubali jina la Yesu. Jina la Yesu ni kubwa sana.
Amen.
Ukianzia kusoma katika Mwanzo mpaka Ufunuo, utakumbana kuna majina mengi sana, majina mitume na manabii. Lakini leo hii sijaja kuhubiri habari za Musa, sijaja kuzungumza habari za Yoshua, ninazungumza habari za Yesu. Na nina mashaka na mtu mmoja ambaye anasema walokole wamelewa.
Amen.
Ninataka nikwambie hatujalewa wala hatujachanganyikiwa, ni kwa sababu tunazo nguvu, tunao uwezo na mamlaka ya Mungu yanatembea ndani yetu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amina. Amen.
Nazungumza habari za mwanaume Yesu.
Amina.
Nazungumza habari za mwanaume Yesu.
Amen.
Tunaweza elezea habari zake mchana kutwa na hata usiku, lakini bado hatuwezi kuzimaliza. Mkazi wa maeneo haya, habari njema imekufuata. Yesu ana kusudi na wewe. Hebu mwambie jirani yako, Bwana ana ajenda na mimi.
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 Lazima Bwana awe na ajenda na wewe, kwa sababu haukuzaliwa ili uje kuteseka duniani.
Lazima Bwana awe ajenda na
Unateseka ni kwa sababu umetaka kuteseka. Unahangaika ni kwa sababu umetaka kuhangaika. Unaenda kwa waganga kwa sababu umetaka kwenda kwa waganga. Na ndio maana nikakwambia kwamba huwezi kunidanganya. Kama uganga najua, kama uchawi najua, ninaelewa mambo yote. Utanidanganya nini? Kama jeshini tumepita, tunaelewa vyote hivyo, lakini nataka nikwambie, ninazungumza habari za Yesu aliyekufa akafufuka Ndiye ninayemzungumzia. Sijaja kukwambia habari ya dini yako, sijaja kukutangazia habari ya dini jioni ya leo. Hata mimi na kanisa langu zuri la Amani ninalipenda sana, lakini jioni ya leo ninakutangazia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, haleluya. Napenda sana Yesu kwa sababu ni mwanaume wa wanaume. Alinitetea katika mambo mengi, alinipigania katika vitu vingi, hata nilipokuwa kwa waganga, hata nilipokuwa kwenye uchawi, Yesu alikuwa na mpango na mimi, alikuwa na ajenda na mimi. Nimezaliwa wazazi wangu wameokoka, lakini mimi sikuokoka, nilitumikishwa na shetani. Lakini ilipokuja habari njema, Yesu akaniambia, mwanangu, nina mpango na wewe, nina kusudi na wewe. Babu yangu hakuweza, baba yangu hakuweza, ila Yesu aliweza. Kumtokea Paulo akamwambia, kwa nini unaniudhi? Ndiye aliyetokea kwangu akaniambia na mpango na wewe. Hata wewe jioni ya leo, huyo ndiye anaye mpango na wewe. Ukiwa uko mahali hapa unatamani kumpokea Yesu, hapo ulipo nyosha mkono. Umesikia habari njema za Yesu, umesikia habari nzuri za Yesu, na nimekuelezea jinsi ambavyo waganga wanaweza kufanya. Muda hautoshi, ningekuelezea jinsi ambavyo wachawi wanafanya, lakini hata wachawi wa mahali hapa ninawatangazia kwamba njoneni kwangu mnijaribu, mkiniweza basi hata wa maeneo haya mtaweza, lakini mkinishindwa mimi, mmemshindwa Yesu wangu, kwa sababu Yesu hajawahi kushindwa. Na ndio maana ninatangaza kwa ujasiri. Hebu mchawi mmoja aje aseme mimi ni mchawi mahali hapa. Hawezi kutetea kazi yake, lakini mimi ninaitetea kazi ya Yesu. Mchana kweupe, sina mashaka na Yesu. Unataka kuokoka, nyosha mikono juu namna hii. Wewe nyosha, usiogope. Wewe nyosha mkono, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana, tazama watoto wako waliokusanyika mahali hapa, wamelipokea jina lako, wamesikia habari zako. E Bwana, jioni ya leo Habakuki anasema ya kwamba nimesikia habari zako, nami Bwana naogopa, nafsi yangu inaogopa. E Bwana, fufua kazi yako katika mtaa huu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, ninawaweka mikononi mwako, ninawakabidhi mbele zako, ninaomba neema yako Bwana ikapate kuwafunika. Bwana, tembea nao, usiwaache. Ninawawekea ulinzi kwa damu yako Yesu, ukawalinde Bwana, ukawatetee. Kuanzia sasa wamekukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. E Bwana, ni katika jina la Yesu makutano tuseme amen.
Haleluya! Haleluya, watu wa Mawenzi. Jamani, tunawapenda. Naamini umepokea kitu. Naamini hautabaki kama ulivyo. Nikwambie kitu, ukipuuza utashangaa. Ukipuuza utashangaa. Iko neema jioni ya leo. Duniani kuna watu wangapi? Dar es Salaam kuna vituo vingapi? Kwa nini tuko maeneo haya? Ni Mungu amekukusudia jioni ya leo. Usione hatuna akili ukasema watu vipi. Iko neema ya Mungu na Mungu hadhihakiwi. Upo wakati utatamani ulisikia neno, hautolisikia ndugu yangu. Unaposikia neno, chukua hatua jamani. Tunawapenda sana. Mwanzo tu mimi nakumbuka sikuwatambulisha kwamba tumetokea wapi. Jamani, vituo vimebanana sana. Tunahisi kama tuko pamoja tunasikilizana, kumbe tunatembea. Jamani, sisi ni watoto wa mchungaji na askofu Dr. Lawrence Kameta kutoka kanisa la Amani. Amina, watu wa Mungu. Baba yetu anawapenda sana, ndio maana ametupa pia kibali cha kuja hapa. Anawapenda.
Hatuwezi kuondoka bila kutamkia baraka. Pengine hujanyosha mkono, unaogopa mtu, lakini una kiu na shauku, unasema nahitaji hayo maombi ya huyu Yesu. Iko neema, hatuna upendeleo. Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure.
Amen.
Namuita mwinjilisti wetu wa kimataifa. Yamkini unamwona leo hapa, lakini iko siku utamuona, utatamani hata umshike mkono usiweze.
Amen.
Utatamani ukasema nilimuonaga maeneo fulani, lakini haukujua ni mtu wa aina gani au ana thamani gani mbele za Mungu. Karibu tena mama yetu, Mama Mwandosha.